Anasema mtunzi, la yajibu alhajju fil umri illa marratan wahida, si wajibu kufanya hija katika umri isipokuwa mara moja peke yake. Wama zada ala dhalika fahuwa tatawuun, na zaidi na kilichozidi baada ya hapo inakuwa ni kujitolea, inakuwa ni sunna. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Huraira Allah amuiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sala na salam zimwendee alisema, ayuha nnasu qad farada Allahu alaykumul hajja fahujju. Mtume alayhi salatu wasalam alisema, enyi watu, kwa hakika Allah amekulazimisheni, amekufaradhishieni, amekulazimisheni alhajja, kuhiji nyumba tukufu ya Makka. Fahujju, basi hijini kwa ulazima huo ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliyoulazimisha. Ayuha nnasu, enyi watu, qad farada Allahu alaykumul hajja, Allah amekufaradhishieni, amekulazimisheni kuhiji nyumba tukufu ya Maka. Fahujju, basi kwa ulazima huo hijini. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja, akullu am ya Rasulallah, hivi ufaradhi huo na ulazima huo ni wa kila mwaka ewe Mtume wa Allah? Sahaba katika masahaba wa Mtume alimuuliza Mtume swali hilo. Faqal, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, lau qultu na'am la wajabat. Anawaambia masahaba, lau ningeitika mimi ndiyo. Alipouliza akullu amin ya Rasulallah, hivi ulazima huo ni kila mwaka ewe Mtume wa Allah? Asema lau kwa swali hilo ningejibu kwa kusema naam, ndiyo, la wajabat, basi ingelikuwa ni lazima. Wala mastata'tum, na wala msingeliweza kuhiji kila mwaka, ingelikuwa ni jambo kubwa, ni jambo zito, ni amri ambayo ingewashinda. Wala mastata'tum, na wala msingeliweza kuhiji kila mwaka. Hadithi hiyo ni hadithi imepokelewa, imetolewa na Imam Muslim birakam, kwa nambari 1370, 1337. Walianna nabiyya, lakini sababu nyingine kwamba hija ni mara moja tu kwa mwaka. Walianna nabiyya, ni kuwa sababu nyingine Mtume alayhi salatu wassalam lam yahujja ba'da hijratihi ila almadinati illa hajjatan wahida. Sababu nyingine inayoonesha kuwa hija ni mara moja kwa umri, ndiyo lazima hiyo ni mara moja peke yake, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuhiji baada ya kuhijiri kwake, sawa, baada ya kuhama kwake na kuelekea Madina, illa hajjatan wahidatan, ila alihiji hija moja tu. Hiyo ni dalili inayoonyesha kuwa hija ni mara moja. Ingelikuwa hija ya wajibu ni zaidi ya mara moja, basi Mtume alayhi salatu wasalam angelihiji zaidi ya mara moja. Kuwa alihiji mara moja peke yake na akatosheka na hiyo mara moja, ni kuonesha hilo ndilo la wajibu. Waqad ajma'a al-ulama'u ala anna al-hajja, wamekubaliana wanawazuoni kwamba hija la yajibu ala almustati'i illa marratan wahida. Wanawazuoni wote wamekubaliana kwa kauli ambazo zimenukuliwa kutoka kwao, na hakuna aliyokhalifu hilo. Ala anna alhajja, wamekubaliana kuwa hija la yajibu ala almustati'i, si wajibu kwa yule mwenye kuweza, illa marratan wahida, isipokuwa wajibu wake ni mara moja peke yake. Wamekubaliana wanawazuoni. Na katika dalili za kisheria ni ijma'ul ulama. Kwanza tunapata Qur'an, ni dalili ya kisheria. Lakini mbili tunapata ni nini? Sunna, hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini tunapata alqiyas, kukisia kitu na kitu kingine, kile ambacho hakina dalili kukikisia na kukipimia na kile ambacho kina dalili, hiyo nayo ni dalili qiyas. Na nne, ijma'u alulama, wanawazuoni kuwa wamekubaliana kwenye jambo, hiyo huonesha jambo huwa inazingatiwa kuwa ni dalili katika dalili za kisheria. Bali wanawazuoni wanaita masadiru tashri', vyanzo vya sheria ni vingapi? Vyanzo vya sheria ni vinne. Sasa katika dalili iliyohudhurishwa hapa, waqad ajma'a alulamau, wamekubaliana wanawazuoni ala anna alhajja, ya kwamba hija la yajibu ala almustati'i, si wajibu kwa yule mwenye kuweza, illa marratan wahida, ila mara moja peke yake. Hata kama utaishi miaka 80, wajibu wa kuhiji kwako wewe ni mara moja. Utaishi miaka 100, kuhiji kwako wewe ni mara ngapi? Ni mara moja, ndio lazima. Kisha akasema wa alayhi an yubadira biadaihi, ni wajibu kwa Muislamu ambaye ana uwezo afanye haraka kutekeleza ibada hiyo ya hija, idha tahaqqaqat shurutuhu, pale tu masharti yake yatapokuwa yametimia au yametimu. Naeleweka vizuri? Ambayo masharti yenyewe utakuja kuyasoma hapo mbele. Yakiwa yametimia, vigezo na masharti vikiwa vimetimia, basi afanye haraka. Na masharti yanayokusudiwa hapa ni yale masharti wanaita wanazuoni shurutu alwujube, masharti ya uwajibu. Yakiwa yametimia, basi kwa Muislamu afanye haraka na kwenda kuhiji. Wa ya'thamu bitaakhirihi lighairi udhrin, na Muislamu anapata madhambi kwa kuchelewesha hija kama ataichelewesha hija hiyo bila ya kuwa na udhuru wa kisheria. Atafanyaje? Atapata madhambi. Wa ya'thamu bitaakhirihi lighairi udhrin, na anapata madhambi Muislamu kwa kuichelewesha hija pasina kuwa na udhuru wa kisheria unaokubalika. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam alisema, taajjalu ila alhaji, fanyeni haraka kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum, Kwa hakika mmoja wenu, la yadri, hafahamu, ma ya'ridu lahu, hakika mmoja wenu hafahamu yale ambayo yatampata katika matukio ya zama. Hakika mmoja wenu hajui yatakayompata matukio ya zama kwenye mustakbali wake ambayo yatamzuia yeye asiende kuhiji. Mtu hajui. Na ni sahihi haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mwanadamu anatembea na nini? Anatembea na qadar. Na qadar ipo kwenye ilmu ya Allah, hakuna anayejua. Wewe leo uko salama, haujui kesho utakuwa ni mgonjwa au la. Leo wewe ni mzima, haujui kesho leo utakuwa ni mgonjwa au la. Ni mzima wa viungo, hujui kama kesho utakuwa ni kilema au la. Qadar sawa, aijuaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo gani itakutokea huko mbele? Kwa anasema nendeni mfanye haraka kuhiji, hakika mmoja wenu hajui yale ambayo yanaweza kumtokea katika matukio ya zama yakamzuia na jambo la kwenda kuhiji. Tuelewana vizuri jamani? Taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridu lah, hakika mmoja wenu hajui kabisa yale ambayo yatayomsibu katika matukio ya zama kwenye mustakbali wake, yakawa yatamzuia na kwenda kuhiji. Hii ni hadith ambayo imetolewa na Imam Ahmad katika musnadi wake, na ni hadith hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sheikh Nasiruddin Mujaddiduddin al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha hiyo hadithi na akaipa daraja ya hasan. Ni hadithi nzuri. Na akasema hapa chini katika maana yake, muangalie vizuri, wa maana ma ya'ridu lahu ay ma yatra'u wa yahduthu lahu. Mmeona kwenye hamish chini hayo maneno, maana ya'ridu lahu maana yake ma yatra'u ni yale ambayo yatakayomtokea, sawa, wa yahduthu lahu ni maana, ni maneno mawili yenye maana moja. Ma yatra'u wa yahduthu lahu, hajui yale ambayo yatakayomtokea yakawa yatamzuia yeye kwenda kuhiji. Waqad ruwiya marfu'an wa mawqufan, na imepokelewa hadithi ikiwa imerufaishwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa yeye ndo kasema hadithi hiyo. Wa mawqufan, na imepokelewa hadithi aliyoisema ni sahaba. Aliyoisema ni nani? Ni sahaba. Wa min turuqin yuqawi ba'dhuha ba'dhan, na imepokelewa kwa njia ambazo baadhi ya njia hizo zinatia nguvu njia zingine. Narudia, waqad ruwiya marfu'an, na imepokelewa hadithi ikiwa imerufaishwa kwa Mtume kuwa yeye ndo alisema. Wa mawqufan, na imepokelewa kuwa aliosema ni sahaba. Mawqufan, mawqufu ni hadithi ya sahaba, sahaba akasema hadithi. Wa min turuqin yuqawi ba'daha ba'dan, tena kwa njia ambazo baadhi ya njia hizo zinatia nguvu kwenye njia zingine. Ukisikia maneno haya, maana yake huwa asli hadithi hiyo imedhoofishwa na baadhi ya wanazuoni. Mmenielewa? Mkisikia kwamba hadithi hii ni hadithi baadhi yake inatia nguvu baadhi nyingine, huwa maana yake hadithi kuna baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha. Umeelewa? Hadithi hiyo baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha. Sasa inapokuwa hadithi ni moja Imepokelewa na njia fulani, lakini kuna udhaifu. Ikapokelewa tena na riwaya nyingine njia fulani, lakini kwenye njia hiyo kuna udhaifu. Ikapokelewa tena na riwaya nyingine fulani, kuna udhaifu. Hizi njia nyingi zinaifanya ile hadithi cha kukuja kusemwa iwe sahihi. Mnanielewa? Hadithi sisi haifiki kwetu mpaka watu wapasiane. Umeelewa na vizuri? Kupasiana vipi? Hadithi inatoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kasema, anaipokea sahaba. Sawa? Akishaipokea sahaba, wanakuja tabiuna wanapokea kutoka kwa sahaba. Wanakuja tabi'u tabi'in, wale waliofuatia masahaba karne ya tatu, wanapokea na wao kutoka kwa wale waliofuatia masahaba. Hizo inakuwa nini? Kupasiana hadithi. Ndio unasema an fulan an fulan an fulan an fulan, imetoka kwa fulani, fulani akamwambia fulani, hadath, hivyo. Hadithi hiyo inapatikana kwa njia hizo. Mnanielewa vizuri? Sasa wakati mwingine njia iliyokuja kwenye hadithi kuna mtu dhaifu mle ndani. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam hayawezi kuwa dhaifu. Umeelewa? Lakini kupatikana mtu ambaye hana vigezo vya kupokea hadithi, sawa, kunapelekea kutilia mashaka haya maneno ni kweli ni ya Mtume au sio ya Mtume. Kwa sababu hutokezea wakati mwingine mtu anaweza kuzungumza hadithi kwamba hiyo hadithi ni dhaifu. Wewe ni nani wa kusema maneno ya Mtume ni dhaifu? Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam hayawezi kuwa nini? Dhaifu. Lakini zimekuja njia za kuthibitisha usahihi wa hadithi. Umeelewa? Kwa sababu kulizuka watu wakawa wanasingizia Mtume alisema. Umeelewa? Wadhaun, watu wenye kuweka hadithi. Mtume alifanya. Sawa? Kilifanyika hiki enzi za Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume ukataza. Sawa? Sasa walipozuka watu kwa fitna hiyo ya kuzua maneno na kupanga maneno, wakasema haya ni ya Mtume alayhi salatu wasalam na si ya Mtume, ndio wanawazuoni wakaweka ilmu kuthibitisha hadithi ya Mtume kuwa ni yeye alisema au hakusema. Nimeeleweka vizuri? Sasa hadithi inapokuwa imepatikana kwa wapokezi fulani kuna mtu dhaifu, kwa wapokezi fulani kuna mtu dhaifu, kwa wapokezi fulani kuna mtu dhaifu, ile hadithi kwa kuwa ina njia nyingi, sawa, hupelekea hadithi hiyo ikawa ni sahihi. Mnanielewa mpaka hapo? Hiyo ni masala ya kielimu katika upande wa kuithibitisha hadithi. Kwa hiyo inakuwa asili ya hadithi hiyo kupitia wale wapokezi kuna mtu dhaifu. Na maana ya mtu dhaifu, kuna vitu vingi hadithi mpaka inaweza ikahukumiwa kuwa ni dhaifu. Kuna vitu vingi, lakini miongoni mwavyo ni mtu hifadhi yake mbovu. Sawa? Mtu hifadhi yake ni nini? Mbovu. Muislam safi, ni mwadilifu, kila kitu kaushika Uislamu, mcha Mungu, hatudhani kuwa anaweza kudanganya, umefahamu? Lakini Allah alimpa mtihani, akihifadhi jambo linatoka. Nieleweka vizuri? Sasa yakiwa ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, ndio amezungumza kadhaa, kutakuwa kuna kadhaa siku ya kiyama, kuna jambo kadhaa. Hiyo hadithi ilipita kwake na yeye akamsimulia mtu mwingine ambaye sifa yake yeye hifadhi yake mbovu. Tayari wanawazuoni wanaweka pale matochi, wanamulika. Sawa? Huyu kwa namna ambavyo ilivyo hifadhi yake ni mbovu, Yawezekana aloyasema sio yale hasa aliyosema Mtume. Naelewa vizuri? Na kuna vitu vingine, kuna maneno mengine Mtume akiyazungumza yanakuwa ni hukumu. Likibadilishwa neno umeharibu hukumu. Ndio itakuja hadithi ipingane na aya. Umeelewa? Au ni hadithi imekuja Mtume alisema, ile hadithi ni dua. Kumebadilishwa maneno. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam na maneno ya nani? Ya mtu wa kawaida si sawa sawa. Lafzi ya Mtume kama ni dua ni mubarakun. Umeelewa vizuri? Lafzi ya mtu wa kawaida sio mubarakun. Ni kama mtu akitumia Qur'ani anaomba dua kwa kutumia aya ya Qur'ani. Ili aya anayoitumia kwa kuizingatia kuwa ni dua ni mubarakun, ina baraka. Ni kama unaambiwa hivi, ataitunga maneno yake yeye, alafu na huyu akachukua maneno ya Qur'ani amuomba Allah kwa maneno ya Qur'ani, ambaye anaweza kuwa akadhaniwa kuwa atapata majibu haraka kwa dua yake ni yule aliyotumia kalamun mubarakun. Naeleweka vizuri? Sasa pale wajua Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alikuwa kwenye nani, akaomba dua fulani, kisha mle ndani huyu hifadhi yake ni mbovu, akaweka ya kwake. Sawa, ya kwake yanapelekea haya maneno ambayo ni dua ya Mtume yasiwe mubarakun. Si mnanielewa? Nani anaweza akanikumbusha hadithi moja, maneno ya Mtume ambayo ni dua? Ni maneno ya Mtume alafu ni dua. Naam.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ni Qur'an. Sawa? Hiyo nini? Ni Qur'an. Katika Sura al-Baqara. Sio maneno ya Mtume hayo. Labda kama ilikuja kwenye hadithi, sawa, anawafundisha masahaba ombeni dua hii. Sawa? Ombeni dua hii. Kama ambavyo tumefundishwa katika sheria, ukiomba dua hii peke yake unamwomba Allah pia akupe mke mwema. Kusema tu Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar peke yake, hata kama ukutaja mke na wewe haujaoa, unamuomba Allah akupe nani? Hauna watoto na unataka mtoto mwema. Kwa hiyo dua peke yake ukisema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, sawa, unamuomba Allah akupe mtoto mwema. Hauna mali, unataka mali, Allah akupe riziki, sawa, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na ndiyo desturi ya Qur'ani au maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, hayaendi kwenye kitu kimoja, yanakuwa ni shamil. Kwa hiyo maneno hayo ni Qur'an, ni dua. Nataka hadithi. Hadithi, maneno ya Mtume anafundisha dua. Nani anatukumbusha? Naam.
Mfano yule bwana alikuja akitumbia maulidi, yule bwana alikuja akitumbia maulidi akashika akamsomea ile bismillah bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir.
Naam? Ndio. Hawaisikii watu. Hebu soma tena. Bismillahi.
Alisoma bismillah mara tatu,
Bismillahi, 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 alafu akasemaje?
a'udhu billahi wa qudratihi
A'udhu billahi wa qudratihi
min sharri ma ajidu wa uhadhir.
min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ni dua ya nani? Ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sawa? Allahumma rabban nas adhhibil bahsa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaun la yughadiru saqaman. Dua ya nani hiyo? Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kutoka kwenye kinywa chake tahara. Haya maneno ni mubarak, sawa? Mtu akiyatumia kwenye maradhi yote anayoyaumwa. Unaumwa ukimwi, Allahumma rabban nas adhhibil bas. Unaumwa corona, Allahumma rabban nas adhhibil bas. Unaumwa si maradhi gani, kaswende, Allahumma rabban nas. Maradhi yoyote yanaingia kwenye nini? Kwenye dua ya Mtume alayhi salatu wasalam. Unaumwa nini? Sema haya maneno. Maneno hayo ni mubarakun kwa sababu yametamkwa na nani? Na Mtume alayhi salatu wasalam. Haya yanashinda. Ya Allah, naumwa tumbo. Ya Allah, naumwa tumbo, nihurumie. Haya maneno peke yake, sijataja tumbo, yanashinda. Sasa yaseme hayo alafu uleta hayo. Ndio maana kuna baadhi ya wanazuoni wanasema mtu ukiwa unaomba dua hakuna haja ya sherehe, lianna Allaha la yahtaju ila tafsiri wal bayan, Allah hahitaji tafsiri na anakujua vizuri, wewe omba. Kuna baadhi ya wanazuoni wanatosheka na adhiya ambazo za Mtume alayhi salatu wasalam au adhiya dua ambazo zimekuja kwenye Qur'an. Sawa? Sasa kama itasema hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuisema Mtume, hii inakosa baraka, kwa sababu kawaida maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam ni nini? Ni mubarakun mtu akiyatumia. Mmenielewa? Kwa sababu ni hadithi. Sasa wanasema asili ya maneno haya, ukisikia hii hadithi ina njia zake zinatiliana nguvu zenyewe kwa zenyewe, huwa maana yake kuna baadhi ya wanazuoni walizofisha hiyo hadithi kupitia wapokezi, sawa, wakaitilia mashaka hiyo hadithi. Lakini imepatikana hiyo, ikionekana mpaka kupatikana kwake ni kwa njia nyingi, hizo njia nyingi zinatengeneza hadithi hiyo ipite. Twende mbele. Imepokelewa qad ruwiya, imepokelewa hadithi ikiwa ni marfu'an, hadithi ambayo imerufaishwa kwa Mtume, imepandishwa kwa Mtume, imepaishwa kwa Mtume kuwa yeye alisema, wa mauqufan, lakini vile vile kuwa sahaba alisema, kwa njia min turqin, kutokana na njia yuqawi ba'dha ba'dan, zinatiliana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Man istata'a alhajja, hadithi hiyo, yeyote ambaye atakayeweza kuhiji, falam yahuja, halafu asihiji. Yeyote ambaye atakayefanyaje, atakayeweza kuhiji halafu asihiji, sawa, amepata nafaka, matumizi ya kula akiwa hija, warahila, na amepata kipandwa ambacho kitampeleka hija, na mengine ambayo yanahitajika katika kukamilisha safari yake kwenda hija, anaweza, ana uwezo huo, halafu asihiji. Mnanielewa vizuri? Anasema hivi, inshaa faliyamut inshaa yahudiyan, afe akitaka ni Yahudi, wa inshaa nasraniyan, na afe akitaka akiwa ni Mnasara. Maneno mabaya ambayo yanampa mtu tahadhari ya kufa hali ya kuwa hajahiji na ili hali alipata uwezo wa kufanyaje kuhiji. Lakini kuonesha kuwa mtu aliyopata uwezo wa kuhiji na kwenda kuhiji ni mbaya, kesi ambacho Mtume alayhi salatu wasalam amwambia, ukitaka kufa hali ya kuwa wewe ni nani? Ni Yahudi, sawa, na Yahudi hajaridhiwa na Allah, dini ya Kiyahudi. Au afya hali ya kuwa dini yake ni Mnasara, na Mnasara hajaridhiwa na nani? Na Allah. Sawa? Kwa aya si imekuja maneno ya Qur'an, inna ad-dina inda Allahil Islam. Umeona? Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu. Sawa? Kwa hiyo Allah haikubali dini nyingine isiyokuwa hiyo. Sasa kuna kuja swali. Wanawazuoni waliandika baadhi ya maneno wakasema, alfauru Watarahi fil haji, kufanya haraka na kuchelewa kuhiji. Kufanya haraka na kuchelewa kuhiji. Alhajju wajibun, wakasema hivi hija ni wajibu. Ala alfauri, hija ni wajibu, wajibu wenyewe ni wa haraka. Na hii ni kwamba wanawazuoni wana maneno wanasema al-amru yaqtadhi alwujuba walfawriya. Amri siku yoyote ukisikia ni amri ipo katika Qur'an, sawa, Allah ameamrisha. Ni amri iko katika sunna, Mtume alayhi salatu wasallam kafanyaje? Kaamrisha. Basi weka akilini kwa amri yoyote asili yake inataka kukuonesha, inakulazimisha wewe ufanye ile jambo kwa lazima. Inalazimisha ulifanye ile jambo na kwako sio khiari. Lakini mbili, walfauria, inakutaka ufanye haraka kutekeleza ule wajibu. Mnaelewa? Kwenye hili ndio wakusikia wanawazuoni wanakuambia swala, sawa, bora kwenye asili yake ifanyike mwanzo na isiwekwe mwisho. Kwa sababu gani? Al-amru yaqtadi alwujuba walfawriya. Amri inataka nini? Kwanza inakulazimisha lile jambo ni lazima, alafu inakutaka ufanye haraka. Umeelewa vizuri? Isipokuwa salatul isha, kadiri mnavyoichelewesha ndio inapata ubora zaidi, kwa sababu ni ibada ya usiku. Kwa ibada yoyote ukiona imeamrishwa, basi nataka ufanye haraka. Ikiwa ni zaka, fanya haraka. Umeona? Ikiwa ni zakatul fitri, sawa, fanya haraka. Yaktadhi madha? Alwujuba walfauria. Kwa sababu gani? Haujui kitachokuja kujitokeza mbele kikakuzuia wewe usitekeleze uwajibu, na ili hali ishakuwa ni wajibu. Mathalan, ni wakati wa sala umefika, usiswali mwanzo, sawa, ni saa 7, sawa, wewe hujaswali. Imefika saa 9, bado ni wakati wa dhuhuri, ukafanya ajali ukafariki, umeenda na deni au hujaenda na deni? Umeenda na deni. Kwa sababu gani? Umefariki hali ya kuwa wakati wa salatu dhuhuri ulikuwa ushaingia na ilikuwa inakuwezekania wewe kufanyaje, kutekeleza wajibu, haukutekeleza mwanzo, unakufa na deni. Sasa hija kwa mtu yoyote ambaye amepata uwezo asiseme hii ngoja nijenge kwanza nyumba kwanza ya kifahari, nilikuwa sina nyumba, hii pesa nilipata sasa niongeze gari ya pili, hii nikanunue kwanza shamba nilime miwa, umefahamu? Inshallah nitahiji baada ya miaka 2. Ushapata uwezo, ukifariki ujue Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakudai. Umefahamu? Kwa sababu gani? Ulivyopata uwezo ulitakiwa utekeleze wajibu huu. Sasa ndio wanazuoni wakasema alhajju wajibun ala alfauri, kuhiji ni wajibu ambao ni wa haraka. Inda tahaqquq shurutihi, wakati masharti yake yatapokuwa yametimia. Wa ya'thamu almar'u bitakhirihi, na mwanadamu anapata madhambi kwa kuchelewesha hija baada ya kupata uwezo. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amezungumza Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Al-Fatawa Al-Kubra, anasema hivi: walhajju wajibun ala al-fawri inda akthari al-ulama, hija ni wajibu wa haraka, na hii ni kwa wanawazuoni walio wengi. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala naye alizungumza katika kitabu chake Sharhul Mumti, akasema hivi: wat-ta'khiru khilafu ma amara Allahu bihi Wa hadha huwa sawabu annahu wajibun ala alfawri. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Sharhul Mumti mujaladi wa 7 anazungumza, anasema wataakhiru, na mtu kuchelewesha hija na uwezo tayari ameshaupata, khilafu ma amara Allahu bihi, hii ni kwenda kinyume na kile ambacho Allah amekiamrisha. Wa hadha huwa sawabu, na hili la kuwa anayechelewesha kaenda kinyume na lile aliloamrisha Allah, hili ndio la sawa. Annahu, ya kwamba wajibun ala alfauri, wajibu wa kuhiji ni wajibu wa haraka. Naomba leo tuishie hapa insha Allah. Tukija tutasoma masharti ya hija katika darsa itakayokuja biidhnillahi alkarim. Kama kutakuwa kuna maswali tutawakaribisha wenye maswali insha Allah. Nafikiri unadhani dakika ngapi? Acha tusikize kwanza adhana alafu tuwakaribishe maswali kama mtakuwa nayo insha Allah. Watu leo mbona wapo? Umeenda mpirani? Kuna mpira? Naam. Tusubiri adhini. Haya, uliza.
Mfano mimi nimepata hela ya kwenda Maka, alafu majirani zangu pale kuna baadhi ya watu wanalala njaa mathalan, lakini uwezo wangu ni ile hela ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kwenda. Naweza nikachukua hiyo hela kwa sababu kuwatendea wema majirani ni wajibu pia. Je, huwezi ukaondoka wakati majirani zako wale wanaokuzunguka wanalala njaa?
Ndugu yetu anauliza swali zuri. Mimi nataka kwenda hija, lakini majirani tumefundishwa na sheria kuwaangalia majirani na kuwasaidia. Je, mimi naweza kwenda hija na ili hali wale majirani wanalala na njaa? Ni kama nataka kusema hivi, nilichokipata mimi, kiwango nilichokipata cha kwenda hija, lau nitatoa nikawapa majirani nikawasaidia na kutatua shida zao, sawa, takosa uwezo wa kwenda nini hija. Kwa hiyo ni moja katika mawili, niwasaidie tatue shida nisiende hija, au niwaache na shida zao alafu mimi niende hija. Sasa mashaka yake, nikienda hija na majirani sijatatua shida zao, hija yangu itakubalika au la? Tusikize adhana alafu tuende kwenye majibu.